Tena wapenzi watazamaji, katika mfululizo wa vipindi hivi vya wiki ya chakula na PPR, ambayo ni vipindi vya kuonyesha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya chakula duniani ambayo yanafanyika katika viwanja hivi vya Pasua hapa mjini Moshi. Kwa siku 6 mfululizo tutakuwa kila siku tuko hapa Moshi katika viwanja hivi vya Pasua tukuletea wewe mpenzi mtazamaji nini kinachoendelea katika viwanja vya maonyesho haya siku ya chakula mpaka pale kwenye kilele ni Moshi, ambapo kuwakaribisha basi kwa niaba ya Wizara ya Kilimo na Chakula na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Pascal Mayalla nikiwakaribisha sana, karibu. Wapenzi watazamaji, haya ni maandamano ndio yanajiandaa kuingia hapa ndani. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu mgeni rasmi ataingia na kuyapokea maandamano. Twende tukashuhudie.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimekuja hapa kukusindikiza wewe kwenye shughuli hii muhimu sana na nyeti kwa nchi yetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa mkoa, katibu mkuu wa wizara na wabunge wenzangu, sisi Wizara ya Afya wanachokifanya wenzetu kwetu sisi wakifanikiwa kufanya vizuri, sisi gharama ya kutibu watu inapungua. Asanteni sana, lishe mnayoiboresha, sisi mnatupunguzia mzigo wa wagonjwa mahospitalini. Hiyo ndio maana yake. Nyie mkiboresha lishe, mkitengeneza hiki, mkitengeneza hichi, mkiongeza kipato cha nyumbani na mambo mengine, sisi tunapumua. Lakini niseme tu, najua kwa upande wetu wa Wizara ya Afya kuna maeneo tunashirikiana inapofika kwenye masuala ya vyakula na kurekebisha mambo mengine. Niseme tu wenzangu wa Wizara ya Afya mnaohusika na masuala ya kuthibitisha baadhi ya mambo yanayohusu hawa wenzetu ambao ni wajasiriamali wanaojitahidi kuongezea thamani mazao yetu na kukamua jamii zetu na sisi kuingia kwenye ulimwengu wa wazalishaji wa chakula ambazo vyakula ambavyo ni organic, tusiwe kikwazo, tuwe ni watu wanao facilitate waweze kufikia malengo wanayotakiwa kufikia. Badala ya wao kuja na kukutana na hiki, kukutana na hiki, mara inakuwa tujihisi kazi yake anayoifanya ni ya kwako wewe ulioko TMDA, ni wa kwako wewe ulioko upande wa chakula. Nyie wataalamu mbebe kile anachokifanya mjasiriamali wetu kama ni kazi yenu nyie. Na mkiona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amejipanga, ananunua ndege zingine 5 kwa thamani ya bilioni 596. Anavyonunua hizo ndege, ndani ya ndege hizo moja ni ndege ya kubeba mizigo. Maana yake rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amejipanga kuhakikisha ndege inanguruma Kilimanjaro, inaweka mazao yaliyozalishwa kwenye mkoa wa Kilimanjaro tokea Kia, inashuka Uingereza, inakwenda Dar es Salaam, inachukua mazao yetu, inakwenda Uingereza na kwingine duniani, inakwenda Mwanza, inachukua samaki zetu.
Huko ndiko rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anakotupeleka. Sasa ni washukuru wenzangu wa uvuvi mnakotupeleka, mnaenda kwenye mwelekeo ambayo rais wetu anautaka. Lakini niseme lingine kwamba mmeona rais wetu amekuja na trilioni 1.3 kwa ajili ya COVID. Ungeweza ukaambiwa ni semina, ni mambo mengine, matamasha na haya na haya na haya. Lakini utaona rais wetu ameenda kuwekeza kwenye capital investment. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hospitali yako ya Mawenzi haijawahi kuwa na CT scan, lakini kupitia Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka kwenye hospitali yako CT scan. Toka tupate uhuru ni hospitali mbili tu, ni hospitali mbili tu zimekuwa na CT scan za mikoa. Leo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kununua CT scan za hospitali zote za mikoa na hospitali zingine za, ananunua CT scan 29. Kwa nini nimesema hili hapa? Leo tuko kwenye kilele cha chakula. Leo tuko kwenye kilele, tulikuwa na wabunge jana tunazungumzia masuala ya lishe na likaibuka swala la bakuli inayopandishwa mlima Kilimanjaro, na sisi Wizara ya Afya tukaeleza tulivyojipanga jinsi ya mlima Kilimanjaro na jinsi ya kujipanga na lishe. Na utaona mikoa inayozalisha chakula zaidi ndio mikoa yenye udumavu zaidi. Utaenda Songwe, utaenda Mbeya, utaenda Iringa, Ruvuma ndio mikoa inayoongoza. Katibu Mkuu wa Kilimo, sisi Wizara ya Afya na nyie tunatakiwa tujiulize kwa nini na tutoe majibu sahihi. Sasa kwa nini nasema hili hapa? Tukimaliza hili kongamano tunatakiwa fedha nyingi zisiishie kwenye makongamano huku mijini. Fedha hizo ziende kule chini kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wakazipate, wakasaidiwe kutengeneza viwanda vidogo vidogo na mashamba madogo madogo, ndio upande rais wetu anautaka. Nilipotoka ofisini kwa mkuu wetu wa mkoa akaniambia, mbona watu wanasema wanataka wakakutane na kina mama wa kijijini, lakini wanataka tukutanie nao Moshi. Maana yake ananiambia anatamani unaposema unaenda kukutana, yani kuna wengine wanakuja siku tatu zijazo, lakini wakina mama wa kijijini wanataka wakutane nao Moshi. Na yeye mkuu wa mkoa wetu alivyo mchapakazi, anataka badala ya kukutana na wa kijijini hapa Moshi, wafuatwe kule kule kijijini, wapelekewe mambo yao kule kijijini. Na sisi tukasema tuende kwa mwelekeo huo. Lakini tunaweza tukasema lishe mashuleni. Wakati tunatengeneza haya mashamba madarasani, tuna wanafunzi hapa, tuna shule zetu za msingi, yale mashamba darasa ambayo tutazalisha haya mambo na mambo mengine, zile fandi zikaelekezwa kwenye mashamba ya shule zetu. Moja, tutazalisha chakula kwa ajili ya shule, lakini pili, mtoto anamaliza akiyajua haya ambayo mnatuambia hapa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo machache mimi ndio ya kwangu. Hii sherehe ni ya kwako na hii shughuli ni ya kwako. Mimi niseme tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi, mimi na wabunge wenzangu na viongozi wenzangu, tuwaambie sisi wabunge, na mimi kwa niaba ya wabunge wenzangu nikuambie tu kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya kuchapa kazi na wewe, kwa ajili ya kukusapoti. Tunakushukuru wewe na katibu tawala na uongozi wetu wa chama kwa jinsi ambao mnatuongoza sisi wabunge ili tuweze kufikia malengo ya serikali yetu. Asante sana, Mungu awabariki. Kwanza niseme lishe ni tiba. Lishe ni tiba, na hata kama tulipofika kwenye janga la corona, kilichotusaidia wakati hakuna chanjo ni lishe ilitusaidia na tukaboresha watu wetu. Ukiboresha namna unavyopika nyumbani, unapika vyakula vya namna gani, unapika kwa namna gani, unalima nini, unaotesha nini kwenye bustani yako, na meza yako ya chakula kuna nini, unapunguza zaidi ya 99% ya magonjwa ambayo ulikuwa uyapate. Maana yake ukija hapa Moshi unakuja kujifunza ni namna gani unakuwa salama usiende hospitalini. Lakini nikuombe uchanje ili tuanze kuishi maisha yetu ya kawaida kuondokana na corona. Moja ambayo wananchi wanatakiwa wajue, kuna mahusiano makubwa sana ya lishe na uwezo wa akili.
Na kama kweli tunataka kutengeneza faida taifa lenye watu wenye uwezo wa kivumbuzi, ni lazima tuzungumzie eneo la lishe, na huwezi kuzungumzia lishe bila kuzungumzia kilimo, bila kuzungumzia tunazalisha nini kwenye elimu, kwenye eneo la kilimo. Na kama kweli wazazi sisi na wa mkoa wa Kilimanjaro leo tunajiuliza, miaka iliyopita Kilimanjaro ilikuwa ni kinara wa elimu. Kama Kilimanjaro ilikuwa ni kinara, kwa nini tunashuka? Wakati mwingine sababu utaona tuliposhusha shughuli za kilimo zikawa kidogo, wakina mama wakaenda barabarani na shughuli zile za kulima zikashuka kwenye mkoa. Maana yake shughuli za kilimo zimefuka, lishe shuleni nyumbani imepungua, na lishe inapopungua nyumbani, na hata utunzaji wa watoto kuanzia miaka 0 mpaka wanapofika miaka 3 inapungua na virutubisho vinafungua kwenye familia, ufaulu unashuka. Twendeni tukafaulu, tukiboresha kilimo, tukiboresha lishe, tutaboresha ufaulu wa watoto wetu mashuleni. Ni kwamba kuna tofauti ya shibe na lishe. Watu wengine ukiwaambia lisha watoto wanafikiri umewaambia shibisha watoto. Lakini tunaposema lishe ni maana ni aina gani ya vyakula mbalimbali vilivyo. Ndio maana utakachoshangaa ni kwamba kwenye mikoa ambayo kuna chakula kingi bado kuna ndio inaongoza kwa udumavu. Kwa nini? Ni kwa sababu ishu sio swala la kushiba. Ishu ni swala unakula nini chenye virutubisho vya aina gani vyenye kuweza kujenga mwili. Na sio tu kujenga mwili uwe na mwili mkubwa, ni kujenga ubongo ndio kitu chenye thamani kwenye maisha yetu na kuongeza umri wa kuishi. Amesema mkuu wa wilaya ya Siha ambaye ametokea kule Same na Mwanga, amesema kule Same na kwingine wanaongezea watu wanaongoza kwa muda wa kuishi. Lakini ukitembelea Same milimani kule, wakati wote kuna mvua na kuna vyakula mbalimbali na kuna matunda mbalimbali, na wanafanya mazoezi wakati wanafanya shughuli zao kwenye kupanda hiyo milima. Maana yake ni nini? Lishe ni nzuri, lakini mazoezi yanafanyika vizuri, wanatembea vizuri kwenye kupanda milima, kwenye kufanya shughuli zao zote. Kwa hiyo mwili wao unakuwa imara na unaongeza muda wa kuishi. Asanteni sana.
Kumbe ndio maana zamani walikuwa wanafikiria watu wa mkoa wa Kilimanjaro, Wachaga, Wahaya, Wanyakyusa wana akili sana. Kumbe ni kwa sababu wanakula vizuri. Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika na mengi ya kipindi hiki cha kwanza cha wiki ya chakula kutoka viwanja vya Pasua hapa mjini Moshi, mkoani Kilimanjaro. Kwa niaba ya kameraman wangu Emmanuel Mungira, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni, tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama kwenye kipindi kingine cha wiki ya chakula na PPR. Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.